Lakini ni lazima tuyaongee, tuyaweke sawa. Sawa babangu.
Hamna shida mamangu. Kwa hiyo naweza kwenda kuongea naye. Basi nakuomba njoo tuongee mara moja.
Wewe nani mwanne? Kaongea na mwenzio mama.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jambo Youth Online TV? Hope uko vizuri zaidi na zaidi. Karibu sana kwenye tingali lako nambari 1 hapa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam kupitia YouTube ndio sehemu pekee ambayo sisi tunapatikana. Au vipi bwana? Sasa kabla sijakupeleka ni wapi nimetembelea, nataka ndio nikwambie kwamba huu mchongo umedhaminiwa na washikaji zangu kama watatu hivi. Wa kwanza ni Scan Code Tanzania. Hawa ni jamaa ambao wanahusika na linear barcode sambamba na barcode. Yaani wanakupa QR code moja kwa moja ukiweka bidhaa yako, wewe mjasiriamali wa kawaida, wa chini ama wa juu, basi bidhaa yako inaweza kuiskani, unalielewa eh? Alafu ikawa inaonyesha product na mpaka mtu ambaye ametengeneza kila sehemu. Hiyo hapo unaweza kuipata kupitia Play Store na App Store. Lakini pia washikaji zangu M&J Tronics pia nao wamefanya vizuri zaidi kuhakikisha nafika maeneo haya kwa ajili ya kupiga story na mdau wangu. Jamaa wanauza TV, Smart TV, nchi zote zinapatikana pale, simaanishi nchi za country, inamaanisha nchi za TV. Radio kali sana, sabufa ziko pale, kila kitu kiko pale. So unaweza ukafika M&J Tronics ama kuingia Instagram andika M&J Tronics. Au vipi bwana, hapa tuko Kichupa pia Tabata, sehemu fulani hivi yenye utulivu wa aina yake. Jamaa wanapiga picha, umeona bwana, wanafanya video production na vitu vyote vya namna hiyo. Kichupa iko hapa Tabata. So kama unataka kuwatembelea, unaweza ukawacheki katika mitandao ya kijamii @Kichupa, wako hapa Tabata. Au vipi bwana, mimi naitwa J Waladha Mikanda Mr. Harvard MC Super Brand, nyuma kamera Indostani Mbadi. Tuko katika gang. Tuko kwenye gang. Sasa tukiongelea gang sijui unamaanisha nini? Harmonize hakuna hiki. Mbuyu unakuja kuja. Mkojani Gang. Tumeamua kumtembelea moja kati ya mdau kutokea pale Mkojani Gang. Kamugisha, inakuwaje mzee wangu?
Kama kao vipi mzee?
Mnyama.
Baridi.
Nakubali. Mambo yanasemaje?
Naona shavu siku hizi mzee, unanenepa tu.
Oya, maisha magumu ndugu yangu. So vipi?
So hivyo hivyo tunasongesha jambo chungu hiki kinaenda.
Harakati zinasemaje lakini?
Fresh, tunamshukuru Mungu kuna kucha, si unajua.
Sawa sawa. Unajua tumekutana tena. Tushazungumza hapo awali. So sasa hivi tumekutana kwa ajili ya kuzungumza. Kamugisha, unafanya vizuri by the way kupitia Mkojani Gang. Ni mtu ambaye kiukweli unafanya vizuri zaidi. Na umeendelea kusimama katika nafasi yako ya kucheza serious wakati wenzako wanachekesha.
Asante.
Experience ikoje kucheza na watu ambao ni macomedian kwa muda mrefu?
Hiyo kidogo mimi inanipa changamoto sana kwa sababu ile yani kama una roho ile roho ya kukaza kweli, hiyo lazima ikutoe knockout. Lakini ni issue ya kazi, si unajua, alafu mkizoeana vitu kama hivyo. Kwa hiyo changamoto zipo.
Oh, yeah.
Changamoto zipo kwa sababu kuna sehemu unaweza ukawa serious, mtu analeta makuzi. Mwisho wa siku unakuta unacheka tu.
Sawa sawa. Sasa tuguse kwanza kwenye vuguvugu hili. Kuna vuguvugu bwana Mkojani bwana. Sasa mimi nikasikia watu wanasema Mkojani pale watu awali anakula nini. Sasa nikasema huyu si ndio mwenyewe huyu jamaa huyu alipo Mkojani na yeye yupo. Hivi mwanangu, ni kweli kuna sometimes kuna kutokula kambi na nini vitu kama hivyo?
Bana, ujue walimwengu kwanza wameumbiwa kuongea, au sio bwana? Huwezi kumzuia binadamu kuongea siku zote. Lakini hilo jambo ambalo lipo kwamba Mkojani Gang tunakula ugali na sukari ni jambo ambalo ni la uongo, au sio bwana? Ingekuwa hivyo wasanii wote wangekuwa shatoka. Lakini tofauti na hivyo pia kwa mtu alozungumza hiyo issue ni mtu ambaye ashakanusha pia kwamba alizungumza kwa sababu ya hasira bwana Samofi. Umeona, kwa sababu ya issue ambazo zilikuwepo baina yake na bosi wetu Mkojani. Kwa hiyo hilo jambo alipo, watu wanalipwa mishahara yao. Unajua kila mtu pale ana mkataba wake.
Okay.
Au sio bwana? Samofi ana mkataba wake, Kamugisha ana mkataba wake, Baruti ana mkataba wake, Anifa, sijui Chado, sijui nani. Yaani kila msanii ana mkataba wake. Umeona? Kwa hiyo kila mtu anakula kulingana na mkataba wake ulivyo.
Yeah.
Umeelewa? Lakini haya masuala sio ya kambi, sio hakuna chakula, sio vitu. Na wewe mwenyewe unaona kwamba ni jambo ambalo likuingia akilini. Kwa hiyo ndio hivyo, issue iko hivyo.
Sasa. Lakini zinakuwepo hizi story. So kwa Mkojani tu. Wasanii wengi wengi zinakuwa story kwamba watu hawali na nini. Yaani kuna ile kuaminishana wao wenzetu hivyo hivyo kiugumu, lakini huku mnafanya vizuri ila mnakuwa mnaenda kiugumu gumu. Naamini haiwezi kutokea Mkojani, si ndio?
Hiyo hivyo.
Sawa. Sasa hivi kwanza mimi nataka uniibie siri kidogo. Swala la Samofi na Mkojani limeisha kabisa, ni saizi washikaji kabisa na wanapiga kazi au?
Imeisha.
Limeisha na hivi tunajua tumechukua jambo pale Wasafi TV. Kwa hiyo tutakuwa na kipindi chetu cha Umbambamba kitakuwa kinaruka pale.
Oh yeah.
Nadhani baadhi ya picha ushaona zinapostiwa postiwa nini. Kwa hiyo amekula shavu dodo. Unajua bwana, Mwenyezi Mungu mwache aitwe Mungu, kwa sababu anapokupa mtihani, huo mtihani lazima pengine hata hawezi kukupa mtihani ambao anajua kwamba hawezi kuusolve, au sio bwana? Mwisho wa siku wamekwaruzana, walipokwaruzana ndio hivyo akapata mchongo huo, maisha mengine yanaendelea.
Oh yeah.
Umeona bwana, ni kugafirika tu kwa kiubinadamu, lakini maisha yanaendelea.
Sawa.
Unaona kama hivyo tunaenda Wasafi pale, jambo kubwa sana hilo bro.
Sawa. Sawa sawa. Mimi ninavyokuona Kamugisha na Mkojani mwenyewe physical mkiwa wawili, naona kama ni mtu ambaye tayari mko bond, yani mko vizuri zaidi. Na nafikiri anapokuwa Mkojani wewe unakuwepo, japokuwa unakuwa huwezi kuwa unaonekana, lakini unakuwepo. Ukimsikia mtu anamwataki Mkojani, sio Samofi, sasa watu wengine, wewe una feel nini?
Najisikia vibaya. Yaani najisikia vibaya kwa sababu ujue hakuna kitu kibaya mtu kumzungumzia vibaya mtu ingali ya kuwa pengine hujawahi kumuona au hujawahi kukaa naye, wewe unafuata tu kwa maneno ya kuambiwa, au sio bwana? Kwa sababu unaweza ukapita sehemu, mfano umekula buyu kali, lakini ukasikia wanazungumza kitu ambacho kinamhusu yeye, afu sio kitu kizuri, unatamani kwenda pale ukawaelewesha, lakini baadhi ya watu unakuta mtu hawezi kukuelewa, hawezi kufanyaje. Lakini mimi kitu ambacho nawashauri watu kwamba usipende kumuongelea mtu vibaya ingali yako hujawahi kukaa naye au kuishi naye, au sio bwana? Kwa hiyo mimi huwa inanikera sana ile hali mwanangu. Yaani inanikera sana sana sana. Unajua mimi sio mtu wa kuongea. Unajua mimi yani sio mtu wa kuongea ongea sana ile. Lakini sasa inapobidi kuongea inabidi uongee. Au sio bwana? Kwa sababu sehemu ambayo mnapata riziki, mimi nikipata ninachokipata nalipa kodi, naendesha maisha yangu, au sio bwana? Tofauti na hilo pia na familia ambayo inanitegemea, wazazi wangu, ndugu, kwa hiyo napata kupitia yule. Kwa hiyo pengine yule akipata tatizo ujue umkanda wote ndo umefanyaje? Umeharibika. Kwa hiyo sasa mtu akileta masiala kwa sehemu ambayo unaona kwamba future yako iko pale, lazima ujisikie vibaya.
Yeah.
Yaani iko hivyo.
Sasa ni kitu gani ambacho unamshauri Mkojani ukisikia maneno kama hayo, mkakutana tu chemba, labda mko location ama mko maskani na nini, unamshauri nini hasa na yeye akisikia maneno kama yale na unayasikia?
Mimi kwa jambo ambalo, kwa sababu bwana, ukisikia mtu ni star, ustar una mambo mengi sana. Unajua kuna muda yale maneno unajua yanamuumiza naye, ni binadamu ujue yule ana nyongo. Sasa kuna muda huwa tunakaaga na naambia, da, mdogo wangu umaarufu sawa tunaotaka, lakini umaarufu una vitu vingi sana. Na unaona anasemwa, anatukanwa, anafanyeje, lakini kikubwa ni kuwa na moyo wa subra. Umeelewa bwana? Kwa sababu ukiwa na moyo wa subra kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo unaweza kuepukana navyo.
Yeah.
Umeona bwana? Kwa hiyo binafsi mimi najifunza mengi kwa sababu naelekea huko, najifunza mengi kupitia kwake.
Yeah.
Au sio bwana?
Sasa tuzungumzie kazi sasa. Umbambamba inaenda Wasafi sasa, inaenda kuruka pale. Nafikiri umecheza kama star mle ndani. Kitu gani unakiona mbele baada ya Umbambamba kuonekana Wasafi?
Ni kitu kikubwa sana. Kwanza ile kutangazwa tu haijaonekana, na ninavyojua ukubwa wa Umbambamba, unajua hizi skendo zilivyotokea tokea hizi ilishushwa hadi YouTube. Lakini watu walikuwa wanalalamika. Mimi mwenyewe hadi DM nilikuwa napokea matusi na tukano IG, nilikuwa natukanwa sana sana, yani hadi muda mwingine namuonyeshea bro, nikasema unaona ndugu yangu. Basi kwa hiyo mimi najiona sehemu moja kubwa sana sana sana. Mimi kikubwa tu namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru bosi wangu huyo Mkojani, namshukuru pia Diamond Plutnumz kwa kutupa platform pale ili tuweze kuonekana.
Sasa nikurudishe kidogo tena kwenye ugomvi pale. Wakati ugomvi unaendelea studio pale, Diamond alipiga simu. Ulifeel ama uliwahi kufikiria kama Diamond anafuatilia michezo yenu?
Sikuwahi kufikiria hicho kitu. Yaani sikuwahi kwanza.
Ulivyosikia ulijisikiaje?
Yaani kwanza ilikuwa ni surprise sana kwangu. Ilikuwa ni surprise kwa sababu akisema anafuatilia kitu fulani, ujue kwamba hadi wewe anakujua.
Yes.
Umeelewa bwana, anakujua kwa sababu pia mimi ni shabiki yake, na uzuri sijawahi kukutana naye yule bwana, zaidi ya kwenye show tu uko hapa unamuona kwenye jukwaa kule, au sio bwana? Kwa hiyo hii naona ishatoka kwenye familia, una Piga story pale umetulia safi. Kwa sababu tushakuwa team WCB tena.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ise.
Yes. Kuna picha zilipigwa pale, wewe pia ulipata nafasi ya kupiga picha kama nilikuwa naona Wasafi pale.
Nilikuwepo, lakini sasa pale ndugu yangu kutokana na vuguvugu lililokuwepo mimi nilibaki kwenye gari.
Oh yeah.
Unajua mimi ugomvi siuwezaji. Sio bwana. Nilibaki kwenye gari nikatulia mpaka wanakuja kumaliza mambo yao pale, kwa sababu mimi nilikuwa nasikiliza redio kwenye gari, unaelewa?
Oh yeah.
Walivyoshuka kina Brother K, mimi aliniacha kwenye ndinga pale nikawa nasikiliza mpaka mwisho wa mazungumzo. Nilitamani kuingia pale lakini nikasema ngoja nitulie ndugu yangu. Unaelewa? Like hivyo mama.
Oh yeah. Sawa, mipango ikoje? Kuna mipango fulani ambayo tuijui kuhusiana na Kamugisha, labda kuna project zako wewe mwenyewe binafsi, kwa sababu tunaona Mkojani ameanza na watu wengi sana kama kina Chumvi Nyingi, kina nani, naona kama wamejikataa wako kwenye shughuli zao. Sitaki ulizungumzie zaidi hilo, mimi nataka uzungumze wewe, una mpango wa kuwa na wewe na kitu chako wewe kama wewe?
Mimi kwa sasa hivi bado. Bado sana, bado sana kwa sababu mimi bado na safari ndefu kwenye sanaa, au sio bwana? Lakini tofauti na hilo pia, kwa sababu kuna watu wengi wanaweza wakawa wanajiuliza kwamba da, kwa nini Kamugisha Mkojani Gang? Au sio bwana? Mimi ni kijana ambaye nilikuwa nalelewa kwenye swala zima la tasnia. Mwenyezi Mungu amrehemu Mzee Jengua yule. Kwa hiyo alinikabidhi kwa Mkojani, lakini pia Mkojani ni mtu ambaye aligundua kipaji changu. Mimi nilikuwa nachezaga comedy ujue.
Oh yeah.
Lakini brother yake akanambia huku bwana unapotea mdogo wangu, wewe mcheza hivi. Akanidirect vizuri mpaka sasa hivi unaniona nikamgisha. Kwa hiyo mimi Mkojani Gang ni familia yangu.
Oh yeah.
Haijalishi kitokee kipi, labda ifikie hatua tu kwamba boss aseme bwana hii Mkojani Gang basi mimi nafanyeje? Naiua, lakini familia bado itaendelea kufanyeje? Kuwepo. Kwa hiyo kwa upande wangu bado nahitaji kulelewa yani kwenye familia.
Oh yeah. Kamugisha pale Mkojani Gang ni nani pale? Yaani ni nani pale, ana kitu gani yeye anachofanya?
Mimi pale ni production manager, assistant director.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo vitu vingi vingi, casting manager, yani wasanii wote ambao wanakuja pale kushuti kutoka hivyo, ni show ambazo nazisimamia simamia vitu kama
Sawa. Ma casting manager mna kesi moja ya watoto wa kike. Na yeye inakukumba hiyo?
mimi hiyo hapa.
Hautoi cast yani, hautoi kazi kama kuna mambo fulani hayajazingatiwa, vitu fulani vizingatiwe.
Bro, mimi na kitu kimoja.
Yeah.
Mimi naamini kwamba kwenye utafutaji hakuna mwanamke au mwanaume au hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akaomba asipewe nafasi.
Yeah. Oh yeah.
Nataka nikutolee mfano mdogo. Kuna kipindi tulikuwa tunashuti Ugaigai, kuna sini fulani za msiba watu wanahitajika wengi ile, unajua. Sasa mimi watu wengi huwa wananiomba kwa sababu hata brother Mkojani wakinitafutaga mara nyingi nawapaga namba zangu, umeelewa? Mimi nawaambia mimi najua tunatafuta wote, tunapambana wote, tulieni, ikitokea nafasi at least hata mmoja wewe njoo uguse, safi, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo mimi sina ile sijui, kwa sababu mimi namheshimu sana mtoto wa kike, wewe acha tu. Mimi eti sijui mtoto wa kike aje sijui, kwanza hiyo hairuhusiwi kwanza kwenye kampuni. Kwanza ukigundulika tu kwa hilo basi ujue umefelisha jambo. Yaani umejifelisha wewe mwenyewe, ni kitu ambacho hakiruhusiwi.
Oh yeah. Sawa.
Kwamba mwanamke atoe rushwa ya ngono au sijui atoe hela, sijui ndo aingie kwenye geng, hapana.
Oh yeah.
Ya, haijawahi kutokea.
Eh bwana eh. Nimekumbuka kitu pia moment fulani hivi. Hivi kambi pale kuna mbuyu eh?
Mbuyu upo eh.
Kwa nini ule mbuyu? Sasa wewe casting manager, assistant and director, kuna kitu unaweza ukaniambia. Kwa nini ule?
Ule mbuyu upo ni kwa sababu unajua kipindi tunatafuta nyumba ndo sehemu ambayo tulipata pale. Au sio bwana? Tulipata pale, lakini kwenye ule uzio wa ile nyumba kuna mbuyu.
Yeah, okay.
Au sio bwana? Tuliukuta, lakini sasa walimwengu bwana kwa kuzusha zusha story wakauzungumzia kivinginevyo tofauti na ulivyo. Kwa hiyo na Samofi aliongea bwana juzi, akasema kweli mbuyu upo, lakini sikuwa na maana hiyo, nilikuwa na hasira kwa sababu huyo mtu nilikuwa namtafuta sijui apokee simu zangu, ndo maana.
Oh yeah.
Unaona, kwa hiyo
Ule mbuyu wa mwenye nyumba ule.
asoa mwenye nyumba naye alinunua kiwanja, ule mbuyu upo.
Mbuyu wa kiwanja kile. Bwana sikilizeni, ule mbuyu ni wa kiwanja.
Hivyo.
Sawa, mipango ikoje sasa baada ya hapa Mkojani, labda wewe tayari ni kiongozi Pale. Kuna nini kinaendelea Ramadhani hii, labda kwa mtu ambaye anatamani kufahamu?
Kwa mtu ambaye anatamani kufahamu hilo, sasa hivi tuna project yetu inaitwa Swaumuzetu ambayo itaanza kuruka kwenye YouTube channel yetu ya Mkojani Gang. Kwa hiyo watu muicheki, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Ndio kitu ambacho kinakuwa ni kikubwa sana hicho.
Sasa kuna ugomvi bana, Mkojani anataka uoe.
Jambo la kuoa ni jambo la heri. Nilifurahi sana bro alivyozungumzia hapo kwamba kumbe najawahi kuniambia yule bwana, yani nikaenda kuitangaza sehemu ambayo nilikuwa sitegemei, lakini anawish kumbe hicho kitu kiko kwenye roho yake. Si unajua, afu alizungumza kwa feeling sana.
Yeah.
Umeona? Oh, yeah. Kwa hiyo mimi ni muahidi tu Mwenyezi Mungu akipenda akitilia wepesi inshallah mwaka huu mimi naweza nikavuta jiko.
Bwana.
Naweza nikavuta jiko. Hasa huyo mke wangu huyo sasa. Huyo mke wangu ndo sijui uko wapi, future wife, na ndo namtafuta.
Hayupo?
Ando, yani huyo future wife huyo sijui, pengine yupo.
Hajapatikana au bado una beti?
Hayupo, future wife yupo.
Okay.
Lakini sasa si unajua mpaka mtu umvishe pete ndo unajua kwamba huyo ndo future wife.
Kweli.
Si unaelewa? Lakini sasa unaweza ukawa na mtu unakuta kumbe ndo kama hivyo inakuwa sio mchongo.
Oh yeah. Sawa sawa. Wakati tunamaliza malizia interview yetu, kabla hujawa Mkojani Gang na sasa hivi ambapo uko Mkojani Gang, kwa hiki ambacho uko nacho, maisha yamebadilika kiasi gani?
Pakubwa sana mzee. Pakubwa sana. Yaani kipindi ambacho sipo Mkojani Gang na sasa hivi nipo Mkojani Gang, utofauti upo ni mkubwa sana. Cha kwanza kabisa mimi naweza nikasema kwamba Mkojani Gang imenipa watu wengi sana. Imenifanya nijuane na watu wengi sana. Imenifanya niwe na marafiki wengi sana. Au sio bwana? Marafiki yani ni wengi. Alafu michongo imekuwa ni mingi, au sio? Mimi hilo ni jambo ambalo nashukuru sana. Kwa bro, mimi namuombea sana maisha marefu Mkojani.
Oh yeah.
Umeelewa?
Hivi za ndani, uko unamalizia?
Mimi namuombea maisha marefu Mkojani. Na kitu kingine bosi wangu hiki labda nikizungumze leo na hajawahi kukijua. Bro anajiulizaga mimi ni mtu wa aina gani, lakini mimi ni, na watu wengi wanajiuliza kwamba kwa nini, ndo tunarudi kwenye ile jambo kwamba kwa nini Kamugisha Mkojani Gang na hatoki labda hivi. Mimi bro na kitu kimoja, kuepusha heshima na uchawa.
Yes.
Ujue hivyo vitu ukivichanganya sehemu moja vinakuwa na shida. Lakini kitu kingine pia kwamba mtu yoyote maarufu akikupa nafasi ya kuwa karibu naye, ukileta uchawa sana, ukizidi yani, basi ujue unafeli. Au sio bwana?
Okay.
Kwa sababu utamletea utani sehemu ambayo yeye binafsi alikuwa hataki utani, afu akumind.
Yeah, ni kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna distance ambayo mnaweka.
Oh yeah.
Maisha mengine yanaendelea.
Sasa Mkojani wana kuna mipango ya kuwa na TV na radio na nini na nini?
Ndo ndoto yake kubwa yule bwana.
Wacha wewe. Kuna siku tunasikia Mkojani TV.
Yani kama yani we ngoja tu. Mimi naomba nisizungumze mengi, lakini najua ni vitu ambavyo viko kwenye mpango. Mimi niseme Mkojani Gang tuna vitu vingi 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 sana vinakuja. Kwa hiyo kikubwa ni dua tu, Mwenyezi Mungu tupa uhai, mambo mengine atakuwa vizuri bie.
Sasa tukiwa tunasikiliza ama tunatizama filamu zenu, kuna background ambazo tunazisikia za msanii ambaye wasanii, by the way unaweza ukaiweka wewe vizuri. Kiukweli wanaimba vizuri sana wale jamaa. Yaani zile background ni kali, ni kali, ni kali na nusu. Jamaa yuko wapi?
Anaitwa Baruti. Baruti.
Oh yeah.
Unajua Mkojani Gang pale tuna vijana wawili ambao wanaimba, kuna Kai Music na Baruti.
Oh yeah.
Ni vijana ambao wako vizuri, lakini management kama management kuna vitu si unajua wanataka watoe IP. Unaelewa bwana, nyimbo ni nyingi sana, kwa hiyo na ndio maana nakwambia jambo ni kubwa.
Okay. Oh yeah.
Au sio? Ni vijana ambao wanaimba kiukweli na mashabiki wanahitaji sana nyimbo zao, lakini tuambie tu soon kila kitu kitakaa sawa.
Oh yeah. Eh bana.
Lakini na Mkulungwa bado, Mkojani bin Darwesh kwenye Ramadhani hii pia na nyimbo zake.
Kuna jambo.
Na kuna jambo atalitoa nadhani, asoma piano nyimbo za Ramadhani hizi.
Ama piano?
Kwa hiyo
Dufu kama rote.
yani hatari, watu wajipange.
Sawa. Labda kitu ambacho nahisi sijakuuliza ulitamani ukishare na sisi tukifahamu na watu wako wanaokutizama.
Ami bwana, mimi naombi ili jambo wamekuwa Wakiniomba sana, mimi nataka nizungumzie nyumbani huko Bukoba huko. Mimi ujue mtu wa Kagera.
Yes.
Sasa kuna bana kule kuna changamoto ya barabara, alafu tofauti na hilo pia pale stendi ya Bukoba mjini.
Sio kama stendi zenyewe za.
Sio kama stendi zenyewe. Unajua kuna mikoa kibao ndugu yangu, stendi ukiingia stendi kweli umeingia stendi ambayo unaona ni kweli, au sio bwana? Lakini stendi yetu ya Bukoba ile unashuka sawa Nshomile, lakini unashuka tope liko kwenye goti. Sasa unakuwa so nani bwana, afu tunasifika wasomi, au sio bwana?
Sio poa. Bwana.
Kwa hiyo kidogo hiyo inakuwa inatuangusha. Kwa hiyo mamlaka husika, mimi nimelifikisha hilo kwa sababu wananchi wanalalamika sana kule, na mimi ni kioo cha jamii, au sio bwana?
Yes.
Kwa hiyo inabidi niwakilishe vizuri mkoa wangu. Kwa hiyo jambo hilo
Oh yeah. Lizingatiwe sana.
sana sana sana
Tutoke kule, maana tokea tunakuwa mpaka sasa hivi tunakuta Bukoba iko vile vile na stendi.
haibadiliki, hadi majengo yenyewe hayabadiliki ndugu yangu. Sasa inakuwa sio bwana.
Kweli kweli. Sawa sawa. Kingine cha kushare na watu wako?
Bwana, mimi kwanza ni washukuru sana mashabiki zetu wa Mkojani Gang. Kikubwa tu kama nilivyosema hapo awali kwamba usisahau kusubscribe, like na kucomment na kushare, au sio bwana? Lakini pia tuna vitu vizuri, tusisahau kufuatilia swaumuzetu ambayo inapatikana Mkojani Gang. Lakini pamoja na hilo pia tutakuwa na kipindi chetu cha Umbambamba. Nadhani watu wengi wanakifuatilia na wanakipenda sana, na watu wengi waliumia sana Umbambamba ilivyoshushwa Mkojani Gang. Basi itaenda kuonekana kwenye TV kubwa hapa Tanzania, Wasafi TV.
Yeah.
Jambo liko hivyo, liko bulbul.
Jambo liko vizuri. Wasafi TV na Umbambamba itaenda zile dakika 17 I think 18 vile vile.
Dakika 25.
Oh yeah, mmeongeza.
Dakika 25.
Itakuwa masaa yashapatikana.
Dakika 25, na kipindi kitakuwa kinaruka siku tatu kwa wiki, Jumatatu, Jumatano na Ijumaa.
Itakuwa usiku wa manane.
Yeah. Saa 12 hiyo naizungumzia.
Ay, wala mimi natamani nipige naye picha ya mwisho mwisho kabla jamaa hajawa tajiri ujamaa kutokea hapa Mkojani. Bwana, kushukuru sana ndugu yangu.
Bana, shukrani sana mwana.
Barikiwa sana.
Sana.
By the way, Mkojani Gang, Mkojani kama Mkojani pia ni mtu peace kabisa, ni mshikaji kabisa, mwana ambaye kiukweli ukikutana naye huwezi amini kama ndo huyu ambaye unasikia maneno mengi kutoka kwake ama unamuona maarufu sana, unafikiri labda ni mtu peace peace sana sana sana. Ndio maana unaona anavimba na kijana wake, sina tabu wala nini. Au vipi bwana? Asante. Hii hapa ni Jambo Youth Online TV. Tulikuwa tunapiga story zetu na ndugu yangu kabisa kutoka nyumbani kule, tumelilia stand kwanza, kusema ukweli tunalilia stand. Sio kwamba maendeleo yapo, tunalilia stand bwana. Unajua wanasema ukitaka kuijua Bukoba kwamba ni kwa wasomi, panda pitia airport. Hapo ndo utajua kwamba kwa wasomi. Lakini ukipita stand ile ya magari anyway, na lenyewe litakaa sawa, naamini kila kitu kitakwenda vizuri zaidi. Asante kwa kututizama kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini shout out kwa ndugu zangu ambao wametupa mashavu makubwa sana kutokea hapa Dar es Salaam. Namaanisha mtu wa kwanza ni Scan Code Tanzania, jamaa wanahusika na QR code na barcode. Jamaa watakupatia huduma nzuri kwako mjasiriamali ambaye bado unahitaji kujitangaza nje na ndani ya Tanzania, unataka bidhaa zako zionekane ziuzike kwenye supermarket, tumia Scan Code TZ hapo Instagram, ingia utakutana na zile huduma zao zote, ama kama unavyoona kwenye flyer yetu pale unaweza ukachukua details zao Scan Code. Lakini pia MNJ Tronics, jamaa nao wametusababisha tumenenepa kitaa hiki. Jamaa wanauza TV, smart TV, TV za kawaida, nchi za kila namna, feni, cable, TV guard, na wanauza mpaka majiko ya kupikia, wanauza vitu vingi sana sana, pressure cooker, pass na nini, iko pale Bunju. Lakini jamaa wanafanya delivery popote pale ulipo. Shout out pia kwa ndugu zangu Kichupa. Wanangu Kichupa ndo tumevimba hapa. Yaani ukiona tunavimba hapa maright manini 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 kutokea hapa Kichupa jamaa. Kichupa wanafanyaje ujue? Wao wanahusika na wedding, kama una filamu na nini, unataka kupiga picha za ndani zile wa mama wale mwisho mwisho unataka kujifungua na nini, unaweza ukachekiana nao pia jamaa. Wataweza kukupiga picha kinyamwezi zaidi. Au vipi bwana? Mwisho Mkojani Gang. Thanks so much Mkojani Gang. Na mwisho kabisa kisha unatufollow kupitia Instagram @JamboYouthOnlineTV. Ndugu yangu nyuma ya kamera Indostani Mbadi Mijay Waladha, mwanangu kamugisha pale Instagram yechu yechu.
Kamugisha Instagram, Kamugisha _OG.
Oh yeah.
Mambo yanakuwa bulbul.
Kwa niaba ya watu wangu wote, bye bye.